Neno la Bwana, Mathayo 3 kuanzia 1 tasoma mpaka 9, kisha utaruka 13.
Mathayo 3 kuanzia kenyewe. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. 14.
Imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Pakatokea jamaa aitwaye Yohana Mbatizaji, jamaa ambaye hakuwa kama wengine, alikuwa tofauti. Akaishi nyikani, akaishi jangwani. Maandiko yanasema kwa kizungu akaishi in the wilderness, mtu wa kitofauti sana, naye akaleta uniqueness ndani ya maisha yake, maana alifanya kitu ambacho kiko very unique. Akaishi kwenye nyika na huko bado akatangazia watu, alipaza sauti akiwatangazia watu ya kwamba tubuni, maana wakati unakuja na Kristo yuaja, tengenezeni njia zenu. Huyu jamaa hakuvaa kama watu wengine, alikuwa tofauti. Alivaa ngozi, hakuvaa mavazi. Alijifunga mshipi ambao si wa kawaida na wengine, alivaa viatu zisizo za kawaida na wengine. Bwana akanipa ujumbe huu mchana wa leo, nikuje nimwambie mtu katikati yenu ya kwamba kuna roho ya uniqueness ambayo inakuja mbele zako na inaanguka juu yako. Utakuwa tofauti na wengine. Pea mwenzako high five, mwambie ni siku yangu, naenda kuwa tofauti. Sitakuwa kama dada zangu, sitakuwa kama ndugu zangu, sitakuwa kama wengine, sitakuwa kama generation yetu. Mimi ninakuja in a unique way. Mimi ninahubiri in a unique way. Mimi nitaimba in a unique way. Mimi nitaomba in a unique way. Mimi nitaishi in a unique way. Na hii roho ipate watu watatu kwenye ibada hii, ikufanye tofauti. Ninakataa kwa niaba yako ya kwamba wewe hautakufa kifo ya watu jinsi wanakufa kwenu. Wewe ni unique. Wewe hautapatwa na magonjwa ambayo watu wa kwenu wanapata. Kama ni wewe sema amen ya kupasua miamba. Kama ni wewe sema amen ya kuvunja vitu ambavyo vimesimama kwenye anga. Mimi nilijuliwa na Bwana alinichagua ningali tumboni mwa mama yangu. Huo ulikuwa tu ni mlango wa mimi kupatikana, lakini hakuna chochote kinachoniunganisha na hiyo ukoo kuanzia leo, maana Bwana ananiteua, ananifanya unique kutoka kwa wengine, ananifanya unique kutoka kwa wengine. Hata na madhabahu haya yanaenda kuwa tofauti na madhabahu mengine yaliyoinuliwa Bungoma, yaliyoinuliwa Afrika, yaliyoinuliwa Tanzania, yaliyoinuliwa hata na Asia. Haya yanaenda kuwa tofauti, na roho ya uniqueness iangukie Mtu wa pili, na roho ya uniqueness iangukie watatu, kama sio watatu wanne, kama sio wanne watano, sita, saba ndani ya ibada hii. Pokea roho ya utofauti. Kaa kama mtu tofauti, kuwa kama mtu tofauti. Umeishi na kukula chakula kinachopatikana. Kuanzia leo ninakutoa, hautakula chakula kilicho available, utakula chakula unachotaka. Wacha nihubirie moto. Hautakula chakula kilicho available. Ninataabika kwa dodo kwa sababu dodo ndio iko kwa shamba langu. Leo ninakataa, sitakula chakula kilicho available, nitakula chakula ninachokitaka, maana roho ya uniqueness inanialoketa. Hata kutembea kwangu nitakuwa unique, hata kufundisha kwangu nitakuwa unique, hata kuvaa kwangu nitakuwa unique, hata kuishi kwangu nitakuwa unique. Pea mwenzako high five, mwambie na Bwana akufanye uwe tofauti. Ndani ya jangwa, jamaa aliye na ujasiri. Kumbe kubikama unique unakupasa uwe jasiri. Kumbe kuwa tofauti na unique inakupasa roho ya ujasiri, maana wakukusema wako, wakukushusha wako, wakukusimanga wako, lakini ukiwa shujaa wanasema na una press on, wanasema na unaendelea, wanasema na unaendelea, maana roho ya ujasiri iko ndani yangu, hakuna kitakachokutisha. Pea tena mwenzako high five, mwambie pastor anasema pokea roho ya ujasiri. Jamaa jasiri in the wilderness. Kumbe wilderness haiwezi ikamaliza jamaa ambaye ni very brave. Mtu aliye na ujasiri hawezi kufia jangwani. Unaweza ambia mwenzako story yako, nikikupa yangu utanihurumia. Nilitembea jangwani kama Waisraeli miaka yapata kadhaa, lakini nione leo nimetoka, ninang'aa kama nyota, kwa sababu hiyo desert haikuweza kunimaliza. Kumbe wajasiri hawakufii kwa msituni. Tulienda wengi, waliotoka ni wachache. Asante Yesu, maana wewe ni mmoja wao. Bwana na ajitwalie utukufu. Waliokufia jangwani ni waoga, waliokufia jangwani ni waoga, waliokufia jangwani ni waoga. Walisema wakakunywa sumu, walisema wakatoka kanisani, walisema wakapanga vitu vyao, lakini majamaa wajasiri kama hao ambao wamesimama, walibaki wamesimama, walibaki wamesimama, walibaki wamesimama, maana jangwa haiwezi ikakumaliza wewe uliye jasiri. Hata leo hii ninapohubiri, kuna mtu anapitia jangwa, kuna mtu anapitia mapito, kuna mtu anapitia majaribu, kuna mtu ako katikati ya jangwa, akitazama huku haoni msaada, akigeuka haoni msaada, akiangalia mbele haoni msaada, akirudi nyuma hakuna msaada. Wewe ndio Mungu amenituma nikwambie, hautakufia jangwani, hautakufia jangwani. Kuna nguvu zinashuka juu yako, utatoka ndani ya hiyo jangwa, utatoka na power. Kama Yesu alienda jangwani na akarudi na nguvu, hata mimi nikiingia jangwani nitatoka na power, nitatoka na ujasiri, nitatoka na nguvu, nitatoka na upako mpya, nitatoka with another note. Piga nduru na useme yes. Jangwa sio ya kuniua, jangwa ni maandalizi. Jangwa sio ya kuniua. Wana wa Israeli wakakaa jangwani, lakini hiyo haikuwa hatima yao. Hatima yao ilikuwa ni kufika Kanaani. Hatima yao ilikuwa nchi ya maziwa. Hatima yao ilikuwa nchi ambayo imejawa na asali. Wacha nitabirie mtu kwenye ibada hii ambayo yuko katikati ya jangwa, kuna kitu kizuri kinakungoja baada ya kutoka kwenye jangwa. Kuna kitu kizuri Bwana amekupangia, kuna kitu Kizuri Bwana amekupangia, utatoka na ushuhuda. Wacha nitolee mtu unabii. Kitu ambacho kinakusumbua, hiyo ni lift Mungu ameleta. Wakati unaenda kwa ghorofa ya huyo MP, ukifika kule kama magoti imeisha nguvu, wanakuambia panda kwa lift. Lift itakuinua, utajipata mahali unataka kuenda. Bwana akawa ananifunulia akasema, hii wilderness ni kama lift ya kukubeba wewe, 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 ya kukubeba wewe kutoka level moja ikupeleke level ya 7 bila wewe kustruggle. Na mtu aseme amen. Wakati unasema amen, Bwana akutoe kwenye hiyo jangwa, Bwana akutoe kwenye hiyo jangwa, Bwana akutoe kwenye hiyo jangwa, Bwana akutoe kwenye hiyo jaribu, Bwana akutoe kwenye hayo magonjwa, Bwana akutoe kwenye hayo madharau, Bwana akutoe kwenye hiyo kukataliwa, Bwana akutoe. Na mtu atoke, na mtu atoke, na mtu atoke, maana hiyo jangwa sio ya kukuua. Kama haikuua Yesu, hata mimi sikufii jangwani. Mwenye umekaa na yeye mwambie asikie, mimi sikufii jangwani. Usinione jangwani unicheke, mimi sikufii jangwani. Usinione sina pesa leo unicheke, mimi sitakufa masikini. Usinione sijajenga unicheke, maana mashamba hazijaisha. Usinione siendeshi gari unicheke, maana bado kuna magari zingine zinatengenezwa. Usinione leo sisomeshi unicheke, maana kesho bado iko. Usinione leo sijafika unicheke, maana ninatoka jangwani, na wakati nitatoka jangwani ninatoka na kitu kizuri, maana hatima yangu Bwana ameipanga, na hatima yangu ni nzuri sana. Iko na maziwa, iko na asali, iko na maziwa, iko na asali. Na Bwana ashike mkono wa moto kwenye ibada hii mpaka Kanani yako, mpaka Kanani yako, mpaka Kanani yako, mpaka Kanani yako. Wacha tena nitabiri nikiwa kwenye mlima huu, hakuna mwana wa nyumba hii atakufia jangwani, hakuna mwana wa nyumba hii atakufia kwa jaribu, hakuna mwana wa nyumba hii atakufia kwa mateso, hakuna mwana wa nyumba hii. Narudia ijichore kwenye anga lako, hakuna mwana wa nyumba hii atakufia jangwani. Shetani na asikia, hakuna mwana wa nyumba hii atakufia jangwani. Piga nduru na useme. Angalia mwenzako kwa macho, mwambie mtu kama wewe sio wa kukufia jangwani. Kama hakuambii vizuri, achana naye, enda kwa mwingine. Mwambie mtu kama wewe si wa kukufia jangwani. Kama hakupendezi, wachana na yeye, songa kwa mwingine. Mwambie mtu kama wewe sio wa kukufia jangwani. Na kama hawataki kukuambia vizuri, jiambie wewe mwenyewe, mtu kama mimi, mtu kama mimi, mtu kama mimi sio wa kukufia jangwani. Mtu kama mimi sio wa kujinyonga kwa sababu sina pesa. Mtu kama mimi sio wa kujinyonga kwa sababu sijajenga. Maana Mungu wangu hajakufa. Nitajenga tu, nitanunua tu kila ambacho ninakitaka, maana Bwana anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile mtumishi wa Mungu aliongea akiwaambia Wafarisayo na Masadukayo, akawaambia msijidai kuwa nyinyi ni wana wa Ibrahimu, maana hata Bwana anaweza akainua mawe haya yakafanyika watoto. Msijidai ya kwamba nyinyi ni wana wa Ibrahimu, maana Bwana anaweza akabadilisha hata mawe haya yakuwe wana wa Ibrahimu. Mtu asikuringie. Mtu asikuringie. Sina pesa, lakini Bwana anaweza badilisha chochote, hata wewe adui yangu ufanyike mlango wa mimi kupata Unajua mtu mawe ni mtu ambaye hatingiziki, mtu ambaye habadiliki, mtu ambaye hasikiki, mtu ambaye wanaita synonymous. Au ndani ya maisha yangu na ndani ya maisha yako, Bwana abadilishe mawe yafanyike baraka ndani ya maisha ya mtu mahali hapa, ndani ya maisha ya mtu mahali hapa. Na iwe ni wewe ninakutolea unabii, na iwe ni wewe ninakutolea unabii, na Bwana atende.
Ibrahimu tamaa asiye na mwana, lakini anapata unabii ya kwamba wewe utakuwa baba, sema wa mataifa. Usiangalie nini watu wanasema, angalia Mungu anasema nini. Usiangalie nini watu wanasema, angalia Mungu anasema nini. Ingekuwa ni enzi hii, wangekuwa wamempa Ibrahimu majina, jamaa ambayo hana nguvu za kiume, huyu jamaa hazalishi, huyu jamaa kwa njia nyingine ni tasa, huyu jamaa hana sei kwa wazee wengine, lakini mbingu inamtambua kama baba.
Mtu asitazame weakness yako na afanye akutoe kwa level ambayo Mungu amekuweka ndani. Jua wewe ni nani machoni pa Baba.
Mimi sio vile baba yangu aliniita, hata nilimwambia, nilimpigia simu nikamwambia kama kuna mtu naongeanga naye sana ni baba yangu, nampenda,
Amen.
nampenda na anaweza kuwapata baba yako.
Amen.
Unajua umeniangalia na macho ya mimi wangu. Huyo ndio tunaweza ongea naye na tukaendako pia mwenzake, maana ananitia moyo hapa na pale. Nikamwambia baba, sikia, majina yote mlionibandika mimi sio huyo. Mimi ni ile ambayo Mungu anataka nikuwe.
Amen.
Walikubandika jina ya nyanya yako, sema mimi si nyanya yangu. Na usiwaruhusu wakuite kukuwa. Wanaweka maspiriti hizo juu yako. Bariwa sana. Na ukitaka hizo majina zitoe tu maiboti. Utasikia hizo majina, mimi babangu ananitaka zote. Niwe samani. Maiwa sana. Huyu alikufa. Ema. Na ni Ema mwingine tofauti. Sio ule mwenye wewe ulibandika. Wewe walikubandika nani? Sema jina wenye walikubandika. Na jina ya nani? Sema ya nyanya uzaa nyanya. Wewe unajua alikufa vipi? Wewe unajua aliishi vipi? Leo tumeomba mpaka tumekuwekea mikono lakini hakuna tofauti. Ni hiyo jina. Unaona masikaka nyamaza. Ndio. Usisikize yale ambayo watu wanakuita na yale ambayo watu wanakutakia. Uliza mwenzako unanitakianga nini? Mambo ambayo watumishi wa Mungu huongea hapa na wanakuambia, ambia mwenzako haikuiti mwenzako. Ingekuwa Mungu anafungua kamera ya mbinguni alafu unaona maswali yenye tunauliza na mtu mwenye unauliza, unge change position. Ambia mwenzako unanifikiria. Mungu alifunga hapo wewe, lakini angefungua ujue mwenye umekaa na yeye. Kwa jina ninakuita Pastor Eva, lakini kwa roho wewe sema Shetani. Kwa macho na kwa jina nakuita mkubwa. Hiyo jina hata kataa. Sio wote wanakuita mkubwa wakimaanisha. Oh, hii imekuja. Inafikanga mahali na Roho Mtakatifu anakuambia waambie. Sio wote wanakuita mkubwa wanamaanisha wewe ni mkubwa. Wanakuita kukukejeli. Na wengine ni wenye wanasema yes. Yaani wanaweka rubber stamp. Kweli. Lakini usifocus kwa kile ambacho wanadamu wanasema.
Nafasi ya wanadamu. Ndio mimi nasema you call me pastor, don't call me pastor, sijali. Oh, hii injili sikuwa nimepanga hivi. Si Roho wa Mungu akitaka usikie. Si lazima uniite pastor. Na moyo wako hauniiti pastor. Pastor kwa mdomo lakini kwa roho. Huyu ningekuwa na nafasi angekuwa pastor wa kanisa. Hata afadhali ningeweka huko. Yaani wewe na ndio Mungu hakukufanya. Sababu alijua utachukua roho. Ningekuwa mimi ndio Pastor Dalmas, singeweka huyu pastor Emma. Wangeweka Mo. Anatosha. Bibi ya chale, ya chema. Anatosha. Angeweka Emma kwa hiyo. Na imagine ni hivyo na utavumilia hivyo.
Lakini haijalishi, you call me pastor, you don't call me pastor, bado nitakudhamini, maana bado Mungu amekuweka kwa mikono.
Bado nitakuhubiria, bado nitakukumbatia, bado nitakuombea. Na sijasema hapo nachukia wenye waniiti pastor. Kwanza nyinyi ndio nawapenda sana. Maana mnasema kutoka ndani ya moyo wenu. Very good. Amen. Sio wote wanakuita matron, wanafurahia wewe kuwa matron. Katoka tu hivyo nikaswangeka mtu kama hata akili. Lakini imagine tu huyu ndio matron. Kanisa ya Bwana. Imagine tu huyu ndio matron. Maana Mungu ya Mungu hii ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa na uzuri wanaanzaga hivi, ingekuwa ni mimi, lakini si wewe. Ingekuwa ni mimi, huyu Kevo angesimama hapa na mkutano. Na Kevo ni wanakutapika wako tu hapa. Lakini imagine umesimama.
Usijali kile ambacho mwanadamu anakitaka na kile ambacho anakuwazia. Angalia mbingu inakutazamaje na mbingu inataka ukue aje. Hapo ndiyo ushikilie. Shika sana ulicho.
Watu wa Mungu, shikeni sana mlicho nacho. Kama mlipewa waume, kamateni hao waume na mwalinde. Mungu alijua kwa nini mimi alinikosea. Shika sana hiyo biashara ambayo Mungu amekupea. Usichezee. Hati mtu amekupasa leo sifungue biashara, nani anaenda sana? Hiyo ni ujinga wa hali. Amekukwaza unafunga duka. Nani anaenda sana? Shika sana hiyo hoteli. Shika sana. Tena ongezako nyama. Ongezako hiyo saka. Na Mungu akubariki zaidi. Shika sana hiyo saluni ambayo Bwana amekupatia. Sasa amesema hapa asubuhi kitu kizuri kama hawajakisemako, kama hawajakifinyanga, kama hawajakisiniora, kama hawajakidharau, hicho kitu ni fake. Hiyo kitu ni fake. Unless kama uko na biashara fake ndio wa fake, huduma fake, ndio unajifanyanga cha kilongolongo. Yako. Lakini ikiwa hiyo kitu unajua nimekishika na si changu, ni Mungu alinipea, sitaruhusu mwanadamu akichezee. Ulipataje ndoa yako? Uliza mwenye umekaa na mimi sina ndoa, unaniangalia.
Ndoa yako ndiye alichezea huyo Mungu, ndiye alichezea huyo Mungu. Lakini ikiwa alipitia jangwani ndiye akajipata, atakilinda. Ndio. Ulipataje hiyo huduma? Mimi basi aliniweka. Huyu kuchezea ni rahisi. Lakini mwenye alipata baada ya kutoka jangwani huwa anakitunza. Endea mhuduma aliyesimama akupatie ushuhuda wake. Unaonaga tu wakina Lai mnafurahia. Na siku moja nitakuwa kama yeye, si mchezo. Enda kupe ushuhuda mahali alipitia. Ndio leo hii akisimama akifanya tu hivi na watu wanapona. Enda mwambie akwambie kwa penye alianza. Alipitia jangwa, alipitia kukataliwa, alisemwa, akaambiwa hata wewe kuitwa. Na unaangalia kweli mimi niliitwa. Lakini unaambia wewe kuitwa na wako na evidence ya uongo. Wewe kuitwa. Kama kweli haujaitwa utaweka vyombo chini na utoke hiyo church. Lakini kweli kama uliitwa, wanasema una brush na unasonga mbele. Wanasema na unasonga mbele. Maana sio hao waliniita. Mwenye aliniita aliconfirm. I was tested and I am trusted by God to be the secretary of this church. Unless kama haukuwa tested, maanake haukupitia jambo, haukuwa tested. Kwa hiyo huduma yako kama hujaipitia jambo, leo nataka nikuombee Mungu akurudishe jangwani. Ona sasa hapo. Hakuna formula ingine. Hakuna formula ingine. Kama wewe ni Asha na hujaipitia jangwani, na kuwekea mkono leo Mungu akurudishe jangwani. Upitie jangwani na utoke utoboe. Mtu akichezea hiyo asharini yako namwambia hujui penye natoka. Na hujui chenye nimepitia. Na hujui mwenye aliniita. Wangapi wanataka niwarudishe jangwani? Unataka kwenda Kabati? Wangapi? Wangapi walipitia jangwani? Wengi wajapitia jangwani. Mtarudi huko. Mkuwe tested. Mungu awaamini na hiyo kazi. Mungu akuamini na hii kazi kwa wamama. Umeona akashika roho nzito. Watu wanaocheza na huduma, narudia tena, ni watu ambao walitumia shortcut. Walitoka Misri mbio siku mbili wako Kana. Wakupitia jangwani. Haraka haraka tu from nowhere tu ashakuwa pastor, tuone wanamwelekea ndio huyo bishop. Baada ya miezi 3 tunaanza kuona vitu. Kama vile pastor alisema tu asubuhi. Vitu vya Mungu vinaenda polepole. Vinaenda polepole ukiwa wapi? Sema jangwani. Imagine huyu jamaa aitwaye John ako jangwani na hata Yesu mwenyewe very unique. Very unique. Yesu mwenyewe anamtafuta jangwani kwenda kubatizwa. Ana power ya kumuita na kusema John, kuja unibatize. Lakini Yesu, ukisoma taratibu, Yesu alienda kumtafuta jangwani ambatize. Wewe Yesu alikutafuta lini mwisho? Tusemezane ukweli. Yesu alikutafuta lini mwisho? Hata hujui hadi. Yesu alikutafuta lini mwisho? Hey. Very unique. Huyu ni Mungu 100%. Anatafuta mbatizaji ambatize. Mungu nanipe hiyo roho ya uniqueness. Amen.
Ambayo watu wakikutazama wanaona huyu ni tofauti. Huyu si kama wengine. Huyu si kama wengine. Kabila yako inaitwaje? Huyu si kama Batejo. Huyu si kama Batejo. Alizaliwa kwa Batejo lakini si kama Batejo. Kabila yako na Bamna. Huyu alizaliwa kwa Bamna lakini hakai kama, ni tofauti. Hata mtu akiingia kwa anasema hawa wanakufanana, lakini huyu ni wa wapi? Anatokea tofauti. Kuna wakati mmoja Father Pius akakuja shuleni. Nilikuwa bado mgeni mgeni. Nilikuwa nafundishia kwa darasa ya matope. Ile ya huko nyuma ile walibomoa. Alipofika akatembea kwa madarasa yote. Sasa mimi nasikianga tu ati Father Pius. Sasa watu ndio walimuona walikuwa tu baba wewe roho mwana wewe. Fatima. Sasa mimi nikawa kwa shughuli zangu. Wao wamefuata, sijui kama Matambeta alikuwa nyuma. Wamefuata nyuma, wanataka hiyo maji ya baraka na ndani. Alipokuwa anabariki madarasa, akafika kwa ya matope akasimama. Na akasema nataka kuona mwalimu wa hii darasa. Unique, mbona yako hapo? Very unique. Na ni darasa ya matope. Lakini kuna uniqueness in it. If God anointed me, everything yenye najiita kwa jina langu is anointed. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Na Bwana akufanye tofauti. Wacha nirudie tena. Na Bwana akufanye tofauti. Waimbaji, katikati ya waimbaji uwe tofauti. Wahubiri, katikati ya wahubiri uwe tofauti. Hata kama ni mahali unaishi, Bwana akufanye kuwa tofauti. Ambia watu saba, na Bwana akufanye kuwa tofauti. Hata kuongea kwako kuwe tofauti. Hata kuketi kwako kuwe tofauti. Wakati unahubiria mtu, na Bwana anakufanya wewe kuwa tofauti. Simama kwa miguu yako. Salimia watu 12. Waambie Bwana akufanye kuwa tofauti. Inua mikono yako juu.
Isionekane kwa huduma wangu. Oh, hey. Karibu mahali pa ibada ambapo Yesu ni Bwana, tunainua jina lake juu. King of Kings, Miracle Worship Center. Karibu mahali pa ibada ambapo Yesu ni Bwana, tunainua jina lake